Nilishazungumza kwamba Onana ni mchezaji ambaye amekutana na mechi kubwa. Mechi ya kwanza African Football League ile. Mechi ina rais wa FIFA. Marais wote wako juu. Tension ya mechi ndio ilomtoa yule mtoto. Mtoto ni mdogo, miaka 23 24. Katoka timu ndogo Lions Sport, kaja kwenye timu kubwa Simba Sports Club. Anacheza mechi kubwa na National Al Ahly. Wewe unavyofikiria pale si lazima tension itakuwa juu. Mtoto ametulia sasa hivi, umeona leo katupa goli hizo na bado, yani nina uhakika Pacome sana goli mbili. Wakawa wanatamba kwamba bwana Pacome ana goli ngapi? Mbili. Leo mwamba mechi katia goli mbili.
Unaiona Simba ikienda nusu fainali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Ndio lengo letu. Kwa nini Simba isiende sasa? Simba fainali yetu ilikuwa hii, biashara hapa imekwisha. Hapa biashara imefanya nini? Imekwisha. Simba robo fainali hatujawahi kufeli misimu mitano. Kila tukiingia makundi si tayari robo, si tushaongoza kundi, tuko na National Al Ahly. Sasa kipindi kile alikuwa unga, wewe unazungumza leo Wydad, Wydad nani?
Ticha, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hasa mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba Wydad ambao mnacheza nao nyie ni Wydad ambayo imeshuka kiwango, Wydad ambayo si bora tena Afrika, inaweza kufungwa na timu yoyote ile.
Siku zote hawa huwa ndo maneno yao, hawana vya kuongea. Chochote kinachokutana na kiita kibovu. Na aliitwa unga. Unga si waliupewa hapo. Waliukoroga uji wakanywa, si walivimbirwa na misuli yao. Si wangewafunga hapo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba timu yoyote atakayocheza nayo wewe unaiona mbovu. Tumeenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Wakati Jwaneng Galaxy anaifunga Wydad nyumbani kwake, wakasema Jwaneng Galaxy sio mchezo, Simba ataenda kukiona cha moto kule. Simba ameenda kule na Benchika. Sisi tuna Benchika. Anaenda kule anapata sare ya bila bila. Umeelewa? Wakasema Jwaneng Galaxy mbovu. Sasa hivi Wydad umemwona alivyotufunga, wanadai Wydad ameshaamka. Leo kaamka kaja akachezea mbili hapa, utasikia leo kwenye mitandao. Na sio mashabiki wa Yanga tu, mpaka wachambuzi. Umeelewa? Leo walikuwa wanasema Simba leo anakufa hapa hapa Taifa. Mpaka wachambuzi wa mpira, wachambuzi wa mchongo. Umeelewa? Wale redio pendwa za Tanzania walisema leo Simba anakuja kufa. Matokeo yake Simba leo kashinda goli ngapi? 2-2. Sasa wasikilize kesho watazungumza nini.
Wale wachezaji ambao mlikuwa mkiwabeza siku kadhaa nyuma, baadhi ya mashabiki, mtu kama Onana, Ayub Lakred, wengine walisema sio kipa, ni pasia mule ndani. Leo hii ndio wanaonekana mashujaa wa Simba. Hii inawapa meseji gani nyinyi mashabiki wa Simba, nyinyi mashabiki wa soka la Tanzania?
Hakuna mshabiki wa Simba alombeza Ayubu wala alombeza Onana. Umeelewa eh? Hizi ni propaganda zimeandaliwa kuwatoa mchezoni wachezaji wa nini? Wa Simba. Yule ndo Onana na klipu zangu zitafute. Nilishazungumza kwamba Onana ni mchezaji ambaye amekutana na mechi kubwa. Mechi ya kwanza African Football League ile. Mechi ina rais wa FIFA. Marais wote wako juu. Tension ya mechi ndio ilomtoa yule mtoto. Mtoto ni mdogo, miaka 23 24. Katoka timu ndogo Lions Sport, kaja kwenye timu kubwa Simba Sports Club. Anacheza mechi kubwa na National Al Ahly. Wewe unavyofikiria pale si lazima tension itakuwa juu. Mtoto ametulia sasa hivi, umeona leo katupa goli hizo na bado, yani nina uhakika Pacome sana goli mbili. Wakawa wanatamba kwamba bwana Pacome ana goli ngapi? Mbili. Leo mwamba mechi katia goli mbili.
Unaiona Simba ikienda nusu fainali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Ndio lengo letu. Kwa nini Simba isiende sasa? Simba fainali yetu ilikuwa hii, biashara hapa imekwisha. Hapa biashara imefanya nini? Imekwisha. Simba robo fainali hatujawahi kufeli misimu mitano. Kila tukiingia makundi si tayari robo, si tushaongoza kundi, tuko na National Al Ahly. Sasa kipindi kile alikuwa unga, wewe unazungumza leo Wydad, Wydad nani?
Kabla mchezo huu walisema kwamba wakiwa wapinzani wanasajili, nyinyi mnasajili wakina Misso Misondo. Hii ndio Simba Misso Misondo tunaiona.
Wewe bwana mchezaji anasajiliwa Zanzibar. Zanzibar kuna mchezaji. Sio amemtoa Zanzibar ndo amemtambulisha mechi na Mtibwa pale. Hivi yule ni mchezaji wa kumtambulisha kwenye mechi yule? Yule ni mchezaji unamtia tu kwenye mtandao watu wamuone.
Ah?
Mchezaji ambaye anakuja hawezi akakupa kitu chochote. Aone hata kuniambia yule anaweza akaziba pengo la Khalid Aucho.
Ticha, wanasema mlikuwa na nyie mnamtaka lakini wakawahi na kindege.
Ah, siku zote ndo alivyo. Ukimzungumzia Pacome anakuambia Simba alikuwa anamtaka. Hamna mchezaji wote alomsajili alosema ambao Simba hawajafanya nini? Hawajamtaka. Sisi ukiona tunamfuata mchezaji, sisi tumeingia pale ASEC. Mchezaji tulomuona ni huyu. Ni Kramo Haubin.
Mbona bado hayupo benchi mpaka sasa hivi?
Umeelewa? Kramo alikuwa majeruhi, kwa majeruhi mchezaji ni kitu cha kawaida, tayari ameshaanza mazoezi.
Ticha, kesho kuna mchezo hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga na Medeama, vipi? Unaona wakitoboa kwenda nusu robo finali?
Yaani kwanza moja, kesho wana Simba, kesho watatuua. Si wamesema kesho hatuingii pale bila jezi, jezi hatuvai na uwanjani tunakuja. Mbona wao leo wamekuja? Si tumewavua jezi. Umeelewa? Kwanza kavu wa sheria hiyo wamefuta, hakuna sheria hiyo.
Wanasema
Kesho sisi tunakuja, kesho mimi saa 12 tuko pale, si ndio wa kwanza kuingia.
Ticha, wanasema ukitaka kuja kwenye shughuli yao tiketi za bure uvae jezi, lakini kama una hela ndio utaingia na jezi yako.
Hakuna kitu kama hicho. Kesho tunakuja na tunavaa jezi zetu za Simba. Tunakuja kuwazomea kesho na tuwaombee dua nzuri. Yaani waone kabisa na wajue. Yaani kesho sawa tunawaombea dua baya wapoteze. Hatuna uzalendo juu ya hilo. Wao wawaambie Singida, wawaambie Azam, Walikuwa watu watatu wametengeneza kundi lao kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi hatumo, sisi hatuko nao. Sisi tunaenda kivyetu vyetu.
Nyie hamtaki kuungana, hamna mambo ya uzalendo nchi moja Tanzania.
Muungano ulikuwa zamani huko mwaka 64, muungano wa Tanganyika na nani? Na Zanzibar. Hatuna uzalendo wala hatuna kuungana kwenye mashindano haya.
Wanaofanyika Benchika na Gamondi?
Nani?
Wanamlinganisha Benchika na Gamondi.
Sasa wewe Gamondi ufanisha na Benchika. Kwanza ngoja nikupe historia ya huyu mwalimu. Huyu mwalimu hajawahi kukaa timu yoyote, mtu wa Yanga yoyote akiiona hii clip aje anifuate.
Naam.
Kama huyu mwalimu alishawahi kukaa miaka miwili kwenye klabu moja.
Na uelekeze upo pale.
Umeelewa? Mimi nipo pale, nipo Karume Unstoppable, waje. Wanifuate waje kunisuta. Hajawahi kukaa miaka miwili kwenye timu hii. Huyu ni miezi 6, miezi 8, mwaka kamaliza.
Kwa hiyo nataka kutuambia kocha pale.
Umeelewa? Hawa watu wa kuongopewa ongopewa, sio wameongopewa kasha kucheza nusu finali ipi? Waliongopewa Nabi kipindi kile kachukua kombe la shirikisho. Sawa 12 13, lakini 12 13 wale FC Leopards walichukua kombe la shirikisho, mwalimu wao mkuu alikuwa nani? James Omog. Msaidizi wake alikuwa James Odong Mkenya. Hao walikuwa mawaji na wawili. Huyu Nasreddine Nabi alikuwa mwalimu wa under 20. Na hata ukiangalia clip wakati wanaenda kuvaa zile medali, Nabi alitaka kuingia alizuiliwa, akaambiwa medali zina idadi. Kwa hiyo hawa watu wa kuongopewa ongopewa si watu wa Simba. Ukituambia jambo huwa tunaperuzi na tunatafuta CV za makocha wetu.
Ticha, tumalize.
Huwezi ukamfananisha Gamondi ukamfananisha na Benchika. Benchika kwanza kachukua kombe la kwanza la shirikisho na nani na Raja Casablanca. Umeelewa? Kaja akachukua tena kombe la Super Cup. Raja Casablanca anacheza na National Al Ahly. Umeelewa? Akaja akachukua tena kombe la shirikisho na Usma. Kaja akamfunga Yanga hapa hapa 2-1. Umeelewa? Akaenda akacheza tena Super Cup na National Al Ahly akashinda goli hili. Goli moja. Ile ndio system yule bwana akishafunga goli akishafanya mikono hivi, ujue amemaliza.
Uzuri mwalimu, uzuri teacher, si uko hapa GB64. Nikasema nikikupata nitakuuliza. Walikuwa wanasema zamani mlikuwa mnabeza mashindano ya kombe la shirikisho, wanasema mashindano yaliyofeli, lakini msimu huu matokeo yake mmekwenda kuchukua kocha kule kule. Unawaambia nini?
Kwanza sisi hatujabeza mashindano ya shirikisho. Wakati sisi tunacheza shirikisho, hawa jamaa wazungu wana msemo mmoja wanasema comes around goes around. Yaani mtenda utendewa. Unachokiongea kitakurudia wewe mwenyewe. Hawa wao wenyewe wakati sisi tunacheza robo finali na Orlando Pirates. Wakati tunajitamba kwamba tumeingia robo, Manara aliitisha press kwenye jengo la Yanga. Akasema ili kombe wasijinasibu sana. Ili kombe ni kombe la nini? La loser. Sio Simba. Simba ni watu wa mpira, tunajua kwamba mashindano yale ni makubwa. Alafu yule kocha hatujamchukua kwa sababu ya CV ya shirikisho. Huyu mwalimu kashacheza nusu finali na Berkane, kashacheza nusu finali na Wydad Casablanca, klabu bingwa. Na vile vile tumemchukua huyu kwa CV ya kuifunga National. Yaani timu namba 1 barani Afrika kakutana nayo katika kombe la Super Cup, bingwa wa shirikisho na bingwa nini? Wa klabu champion. Mwamba amechukua. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeenda kumchukua kwa CV, hatujamchukua kwa CV ya shirikisho.
Simba is back, sio?
Simba is back. Simba is going on, Simba is well, Simba is good. Wachezaji leo wamecheza kama wanatoka msikitini au kanisani.
Tushikie hapo hapo teacher.
Thanks a lot.
Shukrani.